Basi ule rafiki yangu mdada akaniambia, unapenda sana eh. Lakini mbona kusuka unaweza ukasuka licha hata kama ukiwa wewe huoni. Nikasema nasukaje? Mimi nilijua kwamba kusuka ukili ni tukio ambalo linafanyika na wenye kuona tu. Sasa yule rafiki yangu ndo akaanza kunishikisha yani, kwa sababu asiona tunafanya kazi zetu kwa kugusa. Akaanza kunishikisha, ndo akawa ananiambia suka hivi hivi, ndivyo wanavyosuka. Yani ule ule ukili wa kwake yeye ambao anautumia yeye, ndo akaanza kunifundishia huo huo. Nikawa mara nakosea, saa nyingine napatia, saa nyingine. Hilo zoezi lilichukua kama siku 2 au 3 mpaka kukamilika. Nikawa najikuta nasuka mwenyewe, ila na wakati nakosea, wakati nasuka. Sasa nikaona nikiendelea kusuka huu wa huyu dada nakuwa kama vile naharibu, afu nachelewa, kwa sababu yeye anakuja pale anasukasuka, afu baadaye anarudi nyumbani kwake.